It's another big Monday ya tarehe 10 Juni 2024. I'm sure uko fresh kabisa. Hii ni the infotainment ya IAA TV. Wiz MC48, that's my name, mshikaji wako ambaye nakuwa mida kama hii kuhakikisha kwamba tunapiga zile stories zote kubwa za burudani ambazo zinakuwa zimeendelea. Nini hasa ambacho niko nacho this time around, lakini kikubwa ni kwamba kama nilivyokuambia kwamba ni new week, lakini pia kama tunavyofahamu weekend, unajua harakati zinakuwaga nyingi, viwanja vinawaka kinoma, lakini pia wasanii wanakuwa na harakati tofauti tofauti na vitu vingi sana vinakuwa vimehappen kupitia mitandao ya kijamii. Kikubwa mimi ni kusogezea peji ya kwanza, ya pili na ya tatu, lakini leo pia ndani ya Kitani Kwako tuna bonge moja la interview. Ni nani tumezungumza naye? Utaendelea kuwa na mimi kuhakikisha kwamba kila kitu kinaweza kwenda fresh kabisa. Lakini pale Instagram, YouTube, TikTok, Facebook na mitandao mingine yote tunatumia IAA Media TZ. Lakini mimi pale Instagram unaweza ukanikamata kama WizMC48, unaweza uka drop comment yako, alafu baadaye tunaenda kupita nazo, tunakuwa tunatisha kama hivyo. Welcome to the show. Hii ni the infotainment ya IAA TV Monday. Time zetu ambazo huwa tunatisha kama hivi, lakini kikubwa ni kwamba as I told you kwamba tuna page kama tatu hivi leo ndani ya the infotainment. Kikubwa ni kuendelea kuwa karibu na mimi, alafu kila kitu kinaweza kwenda fresh kabisa. Lakini shout out kwa washikaji zote, washikaji zangu wote ambao leo ni Monday fulani hivi tofauti tulivu kabisa, lakini mmeamua kumjoin mshikaji wenu Wiz MC4L, lakini pia ameendelea kuiappreciate IAA Media TZ kuhakikisha kwamba tuendelee kusogezea michongo ya kiburudani na kila kitu kinaweza kwenda fresh kabisa. The first page leo ndani ya the infotainment tunakukutanisha na moja kati ya mshikaji ambaye sasa nimuite mshikaji, lakini kwa heshima yake ni moja kati ya mtu ambaye ana nafasi kubwa sana kwenye mpira wa miguu Tanzania. Alishawahi kuwa msemaji wa Simba, Yanga, lakini this time around tumeona pia akiendelea kupata madili tofauti tofauti. Anafahamika kama Bugatti, au sio bwana? Tunamuitaga Haji Manara, Haji Sunday Manara. Kuna story imeendelea sana weekend hii kupitia mitandao ya kijamii baada ya Haji Manara pamoja na mke wake. Unajua yule ni mke wake wa ndoa kabisa, Zaylissa, mtoto kutoka Jua Kali. Kuna story kubwa sana imeendelea kuhusiana na hii couple, lakini kuhusiana na hii familia, na hii ni baada ya Manara na Zaylissa wametokea kwenye ukurasa wa Instagram wa jarida maarufu kabisa kule nchini Marekani, jarida la hip hop linafahamika kama The Source. Mambo yamekuwa mengi sana, watu wamezungumza wakasema mbona kama ndoa ya Manara ni ishakuwa international hivi, mambo yashakuwa yameshabadilika na nini. Nikasema sio mbaya, kikubwa ni kwamba mimi nitawasogezea washikaji zangu tuendelee kupiga story tujue nini hasa ambacho kimefanya mpaka hawa washikaji wakaweza kutokea kwenye jarida la The Source ambalo ni jarida kubwa sana kule nchini Marekani. Stories zimekuwa nyingi sana, lakini mimi nikasema kwa nini nisije na washikaji zangu kupitia The Infotainment tuweze kuichambua kidogo tujue hasa nini ambacho kimekuwa na kimempa credibility kubwa sana mshikaji Manara au mzee mzima Manara kuhakikisha kwamba yeye pamoja na mke wake Zaylissa wanaingia kwenye jarida la The Source. Lakini back in days kama una kumbukumbu fresh bana, hawa watu baada ya kufunga ndoa watu walianza kuzungumza mambo mengi sana. Yaani ikajulikana like Manara bana tushamjua ni mtu ambaye anakuwa kwenye mahusiano na mwanamke alafu the end of the day anapiga chini anachukua mwingine na nini na nini, vitu vikawa vinaenda kama hivyo. Lakini imekuwa tofauti sana baada ya mzee mzima Manara kuweza kutulizwa na mtoto Zaylissa kutoka pande za Tanga, au sio bwana? Mapenzi yashakuwa yamechanganyikana. Unajua kuna damu fulani zinachanganyikana huku Tanga huku Wazaramo, mambo yakawa kama hivyo. This time around anaendelea kula maisha na mambo yanaendelea kusonga mbele kama kawaida. So nikaona like mbona kama hili penzi bana watu walikuwa na wasiwasi nalo, au sio? Lakini naona washikaji wameendelea na kuwa makini sana kuhakikisha kwamba wanakitekeleza kile kitu ambacho walikuwa wanataka kukifanya katika maisha yao. Shout out sana kwa Manara na mpenzi wake Zaylissa, lakini pia kutokana na kutokea kwenye ile jarida la The Source la kule nchini Marekani, of course ni hatua kubwa sana. Lakini pia unajua Manara na Zaylissa bana ni watu ambao mahusiano yao wamefanya kama ni kitu ambacho kinaweza kikawaingizia mkwanja. That's why tunaona pia wanatokea kwenye madili makubwa makubwa. Tuliona kwenye dili la Tigo. Of course last year waliweza kupata dili kubwa sana la Tigo na wakaweza kutisha kimtindo, lakini pia tumeona wakiendelea kufanya mambo mengi makubwa kupitia yale mahusiano ambao wako nao this time around. Kwa hiyo tunaona yale mahusiano pia sio kwamba yamekaa kiwaki, yani ni mahusiano fulani ambayo ya kuna kitu fulani kinatengenezwa alafu kila kitu kinaweza kwenda fresh. Huo ni Haji Sunday Manara pamoja na Zaylissa. Lakini pia baada ya kutokea hiyo taarifa ya kuonekana kwenye jarida la The Source la hip hop kule nchini Marekani, kuna baadhi ya maneno ambayo yalikuwa yameandikwa kwenye ile jarida, ndio kitu ambacho kimefanya watu wamezungumza sana. Moja kati ya kitu ambacho kimeandikwa kwenye ile Jarida, kama umejaribu kufuatilia kwenye peji za Instagram na sehemu nyingine tofauti tofauti, yale maneno yameandikwa "Someone doesn't look much into their partner but we will let you tell us." Umeona bana eh? Kikaandikwa kitu kama hicho, na ukiangalia hiyo picha ambayo Manara yuko na mpenzi wake au mke wake Zaylissa, like mbona kama Manara hivi ndo anaonekana ana furaha, alafu Zaylissa kama si unaelewa mambo fulani hivi. Lakini pia kipindi ambacho wanafunga ndoa mambo mengi sana yaweza kuzungumzwa like mbona kama waendani na nini, lakini bana, mimi naona mapenzi sio lazima watu waseme kwamba mnaendana. Unajua mshaingia kwenye mahusiano alafu nyie mkaona kabisa sisi tunaendana na tuna focus kwenye kile kitu ambacho tunataka kukifanya, hamnaga mbaya. Kikubwa ni nyie tu muendelee kupendana, au sio bwana? Malengo yenu muyafikie. Kama mnataka kutengeneza familia fresh kabisa, unyama unakuwa ni mwingi, alafu wale walimwengu wanaendelea kuzungumza, nyie mnaendelea kupiga hatua kama kawaida. Ndo kitu ambacho kina happen pia kwa Manara pamoja na Zaylissa. Lakini haya maneno ambayo yameandikwa kwenye The Source, sasa mimi mwenyewe nikajaribu kuwaza kwa nini maneno kama yale yameandikwa vile, yani like mmeweza ku appreciate na kuweka kwenye jarida kubwa sana ambapo Watanzania wachache, sijawahi kusikia Mtanzania ameingia kwenye hili jarida of course. Yani kwa mimi ndo namsikia Manara pamoja na Zaylissa for the first time wanaingia kwenye hili jarida la The Source. Kama mmeamua kuwapaisha ndugu zetu alafu mmewaweka sehemu fulani hivi ya juu, kwa nini maneno kama haya yanakuwa yanaandikwa? I don't know, lakini ndio kitu ambacho kimezua maneno mengi sana kupitia mtandao wa Instagram. Lakini Manara na Zaylissa kama kawaida wanaendelea kuchana mbuga, wanaendelea kupendana, au sio bwana eh? Kikubwa ni kwamba walimwengu wale ambao walikuwa wanaona like mbona kama watu wanatania, mambo yamekaa kama yalivyo, alafu maisha yao yanaendelea kama kawaida. Shout out kwa Manara pamoja na mpenzi wake Zaylissa. Mimi naamini sana ile penzi litafika mbali. Kikubwa ni kuendelea ku appreciate mapenzi ya watu, tusiwe tunazungumza sana. Unaona bana, unaambiwa watu wakiwa na mambo yao wakiwa wanayafanya, usijifanye kama unaongea sana, inaweza ikaja ikaleta shida. That's why tunaona this time wameenda mpaka Marekani, penzi limetambulika mpaka nje ya nchi, alafu tunaendelea kutoa macho. Eh bana, wanaiwakilisha fresh sana bendera yetu ya Tanzania, na mimi nawapa maua yao kama kawaida yangu. Hiyo ni page ya kwanza leo ndani ya The Infotainment. Tuna page namba 2, tuna page namba 3, lakini pia tuna kitani kwako. Tunaenda kuzungumza na nani today? Endelea kubaki na mimi, kila kitu kiweze kwenda fresh kabisa. With MC for X, stay here. Course ni The Infotainment na sina muda wa kupoteza kwa sababu mambo ni mengi, muda ni mchache of course, na kama kawaida tunajua hizi ndo time zetu za kutisha, za kuvimba, kila kitu kiweze kwenda fresh kabisa. Page namba 2 leo, as I told you kwamba this weekend ilikuwa na mambo mengi sana, yani viwanja vile vingi ambavyo huwa vinatumika kwa ajili ya watu kula bata na nini, tuliona mambo yalivyokuwa mengi. Lakini pia pale Mlimani City kuna bonge moja la show ambalo iliandaliwa na Baba Levo kupitia media yake ya Seven Media, na tuliona wasanii wengi sana waliweza kuperform, sana sana wale wasanii ambao wanafanya comedy nchini Tanzania. Ule ulikuwa ni usiku wa Ndaro pamoja na Leonardo. Tuliona mambo mengi sana yalitokea, tuliona red carpet ilichafuka kinoma, lakini pia tuliona performances za wasanii chipukizi, tulimuona D-Voice, tulimuona Mac Voice pia, lakini tulimuona Yami from African Princess Label aliweza kutisha kinoma kwenye ile show. Lakini kikubwa ambacho kiliweza kuzungumzwa kwenye ile show ni pamoja na Baba Levo kuonyesha ule uwezo wa kuwapa vijana wadogo nafasi ya kuweza kuonyesha kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu amewajalia na watu wakaendelea kuenjoy kile kitu ambacho kiliweza kuhappen pale ndani ya Mlimani City, au sio bana? Lakini hiyo sio story. Story ni nini? Unajua, nimejaribu kuangalia kuna picha nyingi zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha msanii D-Voice from WCB akiwa na ukaribu sana na Yami, wakiwa wanapiga story baada ya kuperform kwenye ile show ya Seven Comedy ambayo iliendelea na Baba Levo ikiwa inamhusisha Ndaro pamoja na Leonardo. Bana, hizi picha mimi mwenyewe nimeziangalia like nikasema, oh, mbona kama kuna kitu kinaendelea hapa, yani kama inakuja hivi inakataa, inakuja inakataa, lakini nikasema sio mbaya. Hem, tukapiga story na washikaji zangu ndani ya The Infotainment tujue what's popping kwa Yami pamoja na D-Voice. Mimi sitaki kuzungumzia sana kwamba wana mahusiano ya kimapenzi na nini. Of course watu wana have fun. Ile ni sehemu ambayo wameenda kuenjoy, wameenda kufanya show, wameenda kufanya kazi, sio mbaya. Lakini kitu ambacho nimekiona like nimekuja kujaribu kuona mashabiki wanatamani sana kuona collab za wasanii ambao ni chipukizi ambao wanachipukia kwenye muziki. Tukimzungumzia mtu kama Yami, tukimzungumzia mtu kama Zuchu, tukimzungumzia watu kama kina D-Voice, Mac Voice, kina Ibra kutoka Konde Gang, lakini pia watu wengi sana wasanii ambao wanatoka kwenye hizi lebo za muziki Tanzania. Yaani kuna muda mrefu sana tumekuwa hatuoni hizi collab za wasanii chipukizi Ambao wanakuwa wanafanya mziki kwa hapa nchini Tanzania. Sasa nikajaribu kuangalia hivi na kuwa vipi, mbona kama hizi harakati kama hazieleweki hivi. Lakini ukiangalia baadhi ya lebo hapa Tanzania, labda ukiangalia WCB, ukija ukiangalia Konde Gang, ukija ukiangalia King Music, au sio bwana, labda na African Princess label, utaona kuna wasanii wengi wadogo ambao wanafanya poa sana kwenye mziki. Umeona bana, ukimzungumzia Yammy this time umeona ambavyo anakuwa ana pop up kutokana na zile ngoma zake kali ambazo anakuwa anaziachia. Lakini pia ukizungumzia mtu kama D Voice, kina Mac Voice na watu wengine wengi wadogo ambao wanafanya sana poa kwenye game ya muziki sasa hivi. Lakini pia King Music tumeona baadhi ya wasanii ambao wanafanya poa sana. Vanilla ni moja kati ya msanii ambaye anafanya poa na tumeona. Lakini sasa kitu ambacho nimekuja kikiona ni kwamba hizi lebo ambazo wasanii wanaingia na kuendelea kufanya mziki wao wakiwa wanakuwa manage na hawa watu, it's like kama wale mabosi zao kuna kitu ambacho wanakipandikiza kwenye ile career yao ya muziki. Ukimwangalia mtu kama Diamond Platnumz labda hawazungumzi na Harmonize, basi huwezi ukaona collab kati ya D Voice pamoja na Ibra kutoka Konde Gang. Na hichi ni kitu ambacho nimejaribu kukiangalia kwa jicho la pili, nikaona like mbona kama hawa madogo ambao wanachipukia kwenye muziki na wanakuwa chini ya hizi lebo, it's like kuna kitu kama wanapandikizwa hivi. After the end of the day kizazi cha kina Diamond Platnumz, kina Harmonize, kina Alikiba, kina Rayvanny kitakuja kuondoka, alafu watabaki wao. Sasa kama wamepandikiziwa yani mambo fulani hivi ya kukunjiana, ya kutokuwasiliana, ya kutokupiga show pamoja, like unaona vitu vinakuwa tofauti. That's why tumeona jana tu D Voice, hiyo weekend D Voice amekaa na Yammy, maneno yamezungumzwa mengi sana, umeona bana. Lakini sasa nikajaribu kuwaza then nikajaribu kuwaza nikasema hizi lebo yawezekana ile mikataba ambayo wasanii wanasaini au kama sio mikataba basi kuna sheria ambazo wanakuwa wanawekewa kuhakikisha kwamba kama Diamond Platnumz haongei na Harmonize basi D Voice hawezi akaongea na Ibra, au kama labda Rayvanny haongei na Diamond Platnumz basi msanii kama Mac Voice hawezi akaongea na wasanii wa WCB, kitu kama hicho. Utaniambia kama wewe ulishawahi kuona kolabo ya msanii kutoka WCB labda pamoja na msanii kutoka King Music ambao ni hawa chipukizi ambao wanafanya mziki this time around. Kwa hiyo nikaona like kuna kitu ambacho kinatengenezwa na hichi kitu of course kinaendelea kudumaza mziki wetu wa Tanzania, kwa sababu kama wasanii wanapambana wanahakikisha kwamba wanaendelea kutoa track kali, alafu tunaendelea kuenjoy ile mziki wanaofanya, it's better basi zile management zao pia kama kuna harakati zao wanaendelea nazo, kama kuna mabifu, kama hawataki kuzungumza wakae nazo peke yao, lakini hawa wasanii waendelee kushirikiana, kwa sababu unajua kuna kizazi cha sasa hivi alafu kuna kizazi kinachokuja. Kwa hiyo kama wakiendelea kuweka zile jealous za mabosi wao ambao wanawekeana, I'm sure that itakuwa ni like kama watakuwa wanaharibu career yao kabisa. Lakini pia ni kama kuwaonea mashabiki. Unajua mimi mwenyewe natamani siku moja nimuone msanii kama Ibra akiwa labda anaimba na Zuchu. Umeona bana, mimi naamini hiyo track inaweza ikawa kali sana. Lakini pia tunaweza tukamuona hata Vanilla kutoka King Music labda anaimba na msanii kama D Voice na msanii kama labda Mac Voice na wasanii wengine kutoka hizi lebo tofauti tofauti. Inaweza ikatisha kinoma, alafu mambo yakaendelea kukaa fresh na mziki wetu ukaweza kufika mbali zaidi. Mimi I'm sure that ni kama message hivi naitoa, na of course wakiwa wanaiona watakuwa wanaitendea kazi, alafu kila kitu kinakuwa kinaenda fresh kabisa. Tuendelee kunyoosha mziki wetu unaendelea kufika mbali, tunaendelea kutanua kama Watanzania na kuendelea kuenjoy kile kitu ambacho kinaweza kufanyika. Bana 255 tumemaliza kama hivyo page ya pili, lakini tuna page ya tatu kutoka kule nchini Marekani. Sasa nipoteze muda sana kwa sababu muda ni mchache alafu mambo ni mengi. Kule nchini Marekani bana, leo tunakuja kupitia baadhi ya outfit za wasanii kutoka kule nchini Marekani. Unajua kati ya kitu ambacho wasanii wa Marekani pia wanakitumia kuhakikisha kwamba wanaendelea kuzungumziwa. Yaani msanii hata kama hajatoa ngoma kuna namna fulani anatafuta ili watu waendelee kumzungumzia na anaendelea kufanya poa sana katika zile platform zake. Lakini pia kama kuna mtu alikuwa amfahamu kupitia mitandao ya kijamii, anaenda anamsearch, anaendelea kumfuatilia na kila kitu kinakuwa kinaenda fresh kabisa. Hapa nikikuletea msanii kama Kanye West, ni moja kati ya mshikaji ambaye tunamuita Kanye West, lakini unaweza ukamuita Ye. Ni moja kati ya mshikaji ambaye huwa anazingatia sana outfit ambazo anatoka nazo na zile outfit ambazo sometimes watu wakiangalia wanaweza wakashtuka. What is this? Umeona bana. Na amekuwa akiwa na mizunguko mingi sana mpenzi wake this time around ambaye yuko naye kwenye mahusiano, na tumeona zile outfit ambazo huwa washikaji wanazitupia. Unajua unaweza ukakutana naye ukashtuka ukasema like huyu ni mtu au nini, mbona kama sielewi, kutokana na the way ambavyo wana dress. Kwa hiyo hizi outfit ambazo wanakuwa wanazivaa, I'm sure that zinakuwa pia zinaendelea kuongezea ile fame na watu wanaendelea kuwazungumzia. Ni wasanii ambao wanajulikana sana, lakini kwa nini wanavaa vitu kama hivi? Maana yake hapa anatafuta namna gani ya kuzungumziwa ili kuhakikisha kwamba anaendelea kukaa kwenye midomo ya watu. So Kanye West peke yake, lakini tumemwona msanii Drake amekuwa naye akitupia mitupio fulani hivi ya tofauti. Amekuwa ni mtu wa kubadilisha badilisha the way ana dress, lakini pia mitindo ya nywele, kuhakikisha kwamba anapoingia kitaa kwa ajili ya kukutana na washikaji zake au mashabiki, like anakuwa na muonekano tofauti tofauti.
Kwa hiyo watu wanakuwa hawamzoei Drake yule ambaye wanamuona kila siku. Lakini pia kuna wasanii wa kike ambao pia naona kwenye issue ya outfit pia wao wanazingatia sana kuhakikisha kwamba wanatupia kinyamwezi, lakini pia wanatupia kitofauti, ili sisi tuendelee kutoa macho na kusema mbona kama kuna unyama mwingi sana kwenye outfit ambayo labda amevaa mtu kama Cardi B. As I told you kwamba kuna wasanii wa kike pia kama Cardi B unavyomuona hapo. Amekuwa akivaa mavazi fulani ya tofauti. Ukimwangalia Rihanna ni moja kati ya msanii pia ambaye huwa anajitahidi sana, hata kama wanaappear somewhere labda ni special appearance au wamekuwa invited kwenye shughuli fulani, of course lazima watavaa nguo fulani ambazo zitakuwa zinateka ule umati wa watu na kubadilisha kabisa concentration ya watu, kuhakikisha kwamba macho yote yanakuwa kwao, alafu anaendelea kuzungumziwa. Hata kama ana track mpya, ana album, ana EP, lakini kuna kitu ambacho anakifanya kupitia yale mavazi yake ambayo anavaa, alafu wanaendelea kuzungumziwa. Nimejaribu kuzungumza hivyo ili kuhakikisha kwamba kwa wasanii wetu wa Bongo lakini pia na Africa, like wanajitahidi, lakini bado hatujaweka concentration. Na inawezekana labda sisi tunaona kama ni mieyusho hivi, hamna kitu kama hicho hakiwezi kukusaidia kufika sehemu nyingine kutokana na kile kitu ambacho unakifanya. Lakini I'm sure that kwa wasanii wa Marekani tumeona positive impact sometimes, lakini pia negative, lakini zile positive zinaendelea kuhakikisha kwamba zinawafikisha mbali na kuhakikisha muziki wao unakuwa unaenda fresh kabisa. Bana, hiyo ndo page namba 3 leo ndani ya The Infotainment. Tulikuwa na page kama tatu, namba 1, namba 2, namba 3, tunakuwa tumemaliza kama hivyo. Nini ambacho mnanidai this time around ni Kitani Kwako na The Street Icon, Alice Ali ambaye huwa ndo anatisha humu. Lakini leo bana tumeona sio mbaya, mimi nikakuletea interview na moja kati ya mtu ambaye ana mwamko mkubwa sana hapa kwa jiji la Arusha. Sitaki sana nimtaje, sitaki sana nikuambie nini ambacho tumezungumza. Kikubwa ni kuendelea kustay hapa alafu ukaone nimezungumza nini na hii icon kutoka Arusha, moja kati ya producer ambaye anafanya poa kwenye studio moja kubwa sana hapa Arusha. Lakini kikubwa ni kwamba tutaenda kumsikiliza na tutajua what's popping kwenye ile interview ndani ya Kitani Kwako. With MC for the A, that's my name. Hii ni series, hii ni IAA TV. Kitani Kwako inakuja soon as possible. Endelea kuwa hapa. Yeah.
Eyo, mambo vipi? Hii ni Kitani Kwako, au sio bwana?
With MC4A, that's my name. Hii ni IAA TV na hivi ambavyo ndo huwa tunafanya. Leo bana tuko kati ya ndani ya mojawapo ya studio kubwa sana, Grandmaster iliyoko hapa jiji la Arusha. Niko na mshikaji wangu Lick Touches, lakini jina hilo ni jina la kwenye swala zima la producer, lakini pia anatumia Bob Lim kwenye swala zima la muziki. Tuko naye leo kuhakikisha kwamba tunapiga naye story, tunaelewa game yake ya producing iko vipi, lakini pia anajihusisha na muziki. Tutajua mambo mengi sana, madini mengi sana atatupa kuhakikisha kwamba kila kitu kinaweza kwenda fresh kabisa. As I told you kwamba hii ni IAA TV, si ndio tunatisha kama hivi. Tuko na Lick Touches.
Yeah, man.
Bob Lim, mambo vipi bro?
Mzuka, mambo vipi?
Kama kawa, harakati zinaendaje?
Shwari. Fresh kabisa.
Mbona unyama ni mwingi, afya ya kutosha, tabasamu kama lote.
Mungu ni mwema.
Arusha inasemaje? Lakini pia harakati zinaenda vipi mzee?
Ah, tunashukuru Mungu. Tunakimbizana, uzima tunao. Jambo la kumshukuru.
Upo kwenye game kwa muda mrefu sana ya issue ya production, yani kama producer, music producer, lakini pia unafanya muziki. Sasa tuanzie kwenye game ya music producer. Mpaka this time around game unaionaje kwa ujumla?
Ah, game ya Arusha imekuwa tofauti na zamani kwa sababu new generation ambavyo imeingia na speed kubwa ya kazi. So Arusha sasa hivi kila mtu msanii anatoa mawe. Yaani ukikuta msanii wa Arusha sasa hivi anarekodi ngoma ambayo sio mashine, bado hajapita kwenye mikono ambayo ni salama. Kwa hiyo sasa hivi wasanii wana usongo, na msanii ambaye anafanya vizuri zaidi ni yule ambaye anajituma na kutambua ni kitu gani anafanya.
Lakini pia kuna DX, moja kati ya producer ambaye kwa Arusha of course ame take over. Sidhani kama kuna mtu ambaye amechukua ametoa machupa makali au mangoma makubwa kama DX, kwa sababu tukimzungumzia DX ndani ya Noisemakers ni mtu ambaye amefanya kazi na Nako Tunako ya kipindi hicho cha nyuma, lakini pia ameweza kutoa machupa mengi sana makubwa kina Fido Vato, wasanii wakubwa sana hapa Arusha, tunaona wanafanya poa sana. This time game yetu ya karne hii ya 21, yani miaka kama hii na kipindi cha nyuma, utofauti wake hasa uko wapi mpaka umesema kwamba game ya Arusha imepiga hatua sometimes?
Nafikiri tu licha ya kwenye production, lakini pia kwa namna ambavyo branding imekuwa ya wasanii. Nikizungumzia kwenye production sasa hivi kidogo ni tofauti. Zamani kidogo sawa, ngoma zilikuwa zinafanya vizuri, lakini ukiwa ukisikiliza production kidogo ilikuwa ni changamoto. Nadhani uhaba wa vifaa pia ilisababisha hivyo na kujifunza zaidi. Kwa hiyo sisi tumekuwa tukisikiliza hizo nyimbo na ndo zimetuinspire sisi kufanya hivyo vitu ambavyo leo sasa hivi unanitafuta tunaongea. Sisi kama producers tulikuwa tunasoma mchezo. Je, sound tufanyeje? Tufanye kitu gani? Tuweze kubadilisha vitu gani ili tuweze kupata hit? Kwa sababu ndio tunaweza tukatengeneza mangoma mengi lakini hits hatupati. Kwa hiyo ndio tukawa tunasoma huo mchezo namna ambavyo unaenda, kwamba producer tufanyeje, tuwe na ubunifu gani. Simaanishi kwamba mabraza waliopita walikuwa wanafanya vibaya. No, wametuongoza vizuri na sisi ndio tumefuata nyayo zao, lakini sisi tumeenda viral zaidi, tumejiupdate na kuja kisasa hivi kibiashara ambavyo yenyewe inataka.
Game ya music producer ni bonge moja la game kwa sababu sasa hivi tunaona maproducer wengi sana Tanzania. Lakini pia Chuga tunajua ni sehemu ambayo pia game imechangamka kama ulivyosema. Lakini najua uko chini ya Noisemakers ambayo inaongozwa na DX ambaye amefanya kazi hii kwa muda mrefu sana. How do you feel uko ndani ya Noisemaker ambayo inasimamiwa na DX ambaye ni mtu amefanya vitu vikubwa sana?
Ni kitu kikubwa na kwa upande wangu kimenisogeza kwa namna moja au nyingine kutoka nilipokuwa na mafanikio makubwa. Kwa hiyo ukizungumzia Noisemaker, ukimzungumzia DX ni umezungumzia mafanikio yangu.
Kabisa.
So imenitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Mimi ningependa ushare na sisi zile moments ambazo huwa zina happen studio na watu wengine wengi hawajui. Unaona tu ngoma zinatoka mtaani zinaendelea kuhit, wanaendelea kuenjoy vibe na nini. Lakini kuna vitu ambavyo vinatokea studio hatuvijui. Vitu gani hivyo?
Kila msanii ana namna ambavyo mudi yake anataka hiyo akiwa anafanya kazi. Kwa hivyo na hiyo pia ni motisha tu ya kazi kwamba ukiwa na mzuka studio unaweza ukatoa hit, unaweza ukafanya kitu kizuri na ukapata ushauri. Ukiwa ni mtu wa kusikiliza na mtu wa kuwa na moods, inasaidia hata producer na yeye kuchangamka kidogo. Kwa hiyo msanii pia akichangamka na producer pia anakuwa yuko na hiyo mood yake. So hatuwezi kufanya kazi tu kama mabubu, wewe umekaa umenuna na mimi nimekaa ninanuna.
Producer, mmeona nini hasa kwenye kuimba au mnataka mtake over kabisa kwamba mnatutengenezea beat afu mnazigonga mnaimba wenyewe, au nini ambacho mmekiona kwenye game ya kuimba pia?
Sasa ukizungumzia mtayarishaji ndio muziki wenyewe.
Yeah.
Yaani ukishasema producer na maana lazima, na ndio maana asilimia kubwa ya producers wanaimba kama ambavyo umetoa mfano.
Yeah.
Lakini pia ukikuta producer ambaye anafanya tu haimbi, haimaanishi kwamba sio producer. Ni namna ambavyo yeye ameamua kukaa kwenye sehemu yake. Kwa hivyo producer kuimba na kutengeneza hits za watu wengine nafikiri ni talent na ndo kitu ambacho kinatakiwa, kwa sababu huwezi kurekodi mziki na producer ambaye hajui mziki, huyo atakuwa sio producer.
Yeah.
Kwa hiyo producer pia lazima ujue mziki.
Yeah.
Ukishajua hicho, ina maana utaweza kufanya mziki na msanii wa aina yoyote. Kwa hivyo ndio maana nakwambia kuna producer ambao unakuta hawaimbi, lakini haimaanishi kwamba sio producer. Anaujua mziki lakini yeye hataki kuimba.
Hataki kuimba.
Lakini ukiimba vibaya ukikosea, anakwambia no, hapo umeenda off pitch, kwa hiyo kaa hivi. Kwa hivyo ni namna tu ya asilimia hizo zimegawanyika. Asilimia kubwa ya producers wengi wanaimba.
Kuna bonge moja la goma Chuga hiyo ambayo amefanya Fido Rato pamoja na Vivan Boy Rayvanny.
Yeah. Fido Vato.
Fido Vato. Ni moja kati ya ngoma ambayo sio kwa Chuga tu lakini kwa Tanzania nzima.
Yeah.
Niliona the way ngoma ilivyotoka, lakini pia mapokezi ya washikaji ambao wanafuatilia mziki walipokea kwa nguvu kubwa sana. Tulimwona Rayvanny alikuja Arusha akafanya ile ngoma. Lakini ile ngoma imekuwa produced chini ya DX Noisemakers, chini ya DX pamoja na wewe.
Noisemaker.
Kuna mikono ya Bob Lim pale.
Yeah. DX aliunda beat, mimi nilifanya vocal na mixing.
Au sio? Hongera mwanangu.
Yeah, man. Shukran.
Ile goma mimi nikiwa ghetto kama hata kama nilichoka vipi yani. Nikigonga ile Chuga hiyo alafu niko Chuga tena, si unajua tena.
Unyama.
Tukikumbuka na Chuga kuna wadudu. Alafu zile vibes za si unajua?
Ndio hicho sasa nilichokuwa nakwambia. Kwa mfano sound yetu kama ingekuwa sio nzuri, sidhani kama hiyo collab ingeweza kufanikiwa.
Kwa hiyo jamaa alikubali sound ambayo mnaitoa pale Noisemakers.
Umeelewa? Mpaka muziki kutoka sio kitu kirahisi, kwa sababu kuna vitu wao wanaangalia. Kama unavyojua Rayvanny ni msanii mkubwa, kwa hiyo kuna vitu wanaangalia na anasikia, anasikio.
Kabisa, sure. Msanii mkubwa.
Kwa hivyo yeye ame appreciate kazi na ndio maana kazi imetoka na ameamini alichokuwa anakifanya kitakuja kuwa na ukubwa ambao sisi ambao pia tumeuona.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, man.
Ni harakati gani mlikutana nazo katika kipindi kile ambacho mna produce ile ngoma? Yaani ukikumbuka like unasema da, ila mwanangu ile harakati ilikuwa inataka kuwa kikwazo mpaka ngoma kuweza kuwa kubwa na kutoka na watu kuipokea pia.
Issue ni kwamba ilikuwa ni swala la kupoteza data.
Yeah.
Unajua hizi kompyuta tunatumia sio
Virus kibao. Sasa labda si ngoma kubwa, virus zinaweza zikala hata verse.
permanent sana. Yani kwa hiyo nilikuwa sina amani kwa sababu yani nilikuwa naona saa yote project inaweza ikaharibika, ika corrupt, ikafanyaje, na tayari tumeshawekeza muda na vitu vingi vya kufanya.
Inaweza ikazingua. Mm.
Kwa hivyo nilikuwa nikihamisha kila mahali na copy na copy na copy na copy na copy kote, yani naacha mpaka nyumbani, hata kwenye simu, mpaka leo hii hata nikiangalia hapa naweza nikawa na data yake.
Kwa hiyo unaweka kote mpaka ghetto nyingine unaacha ghetto.
Kwa hivyo ni kwa sababu ya uhakika wa kitu ambacho nakifanya, ni ile hofu tu, lakini haikuwa hivyo. Hiyo ndo nadhani ndo ilikuwa changamoto kubwa sana, kuhofia kupoteza data.
Bobu wapendi washikaji wa aina gani? Kwa sababu kama mimi kuna washikaji mimi siwapendi, washikaji ambao wananisnitch.
Yeah.
Yaani kile kitu unachokifanya labda ukiona nazingua, alafu usiponichana wewe wizi, una kitu moja mbili tatu, mbona kama hakijakaa, maelekezo hayajakaa fresh.
Ah. Eh. Oh.
Mimi huwa siwa mind sana washikaji. Bob Lim yeye ni washikaji gani hawezi akaroll nao kabisa, nini ni issue kwenye maisha yako ya kila siku? Achana na issue za kazini sasa.
Washikaji wavivu labda.
Mm. Sio mtu wa kazi sana.
Yani tukishakuwa mvivu mvivu, ina maana hautafanya kazi, akili haitakuwa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo mtu mvivu namchukia kwa sababu anaweza kaniambukiza uvivu.
E bana, kama nilivyokuambia tuko Grandmaster Studio ambapo hapa ndio vitu vya Arusha, lakini pia washikaji wanatoka Dizim wanakuja Chuga, ngoma zinatengenezwa kali sana hapa ambazo tunakuwa tunazisikia kwenye mitandao ya kijamii na vitu vingine vyote vinaweza kwenda fresh kabisa. Nilikuwa na my brother Lick Touches kwenye issue ya production, lakini pia unaweza kumuita Bob Lim kule kwenye masuala fulani ya kuimba na kila kitu kinaweza kwenda fresh kabisa. Kikubwa ni kwamba hii ni IAA TV. Hii ndo big interview tumefanya this time around na mshikaji wetu, lakini kikubwa ni kwamba endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, YouTube, Facebook, Twitter na mitandao mingine yote tunatumia IAA Media TZ. Mshikaji wako Wiz MC48, that's my name. Nyuma ya kamera alikuwa 1H. Kila kitu kimeenda fresh kabisa, tumekili kinoma. Shout out kwa washikaji zetu wote ambao naendelea kutufuatilia. Thank you for your time.
Eyo, mambo vipi? Hii ni Kitani Kwako, au sio bwana?
Au Lick Touches, moja kati ya producer ambaye nimekuambia anafanya poa na ameweza kuzungumza vitu vingi sana kuhusiana na game ya music production, lakini pia kama alivyokuambia anaimba. Kwa hiyo unyama wote kwa wakati mmoja, kila kitu kinakuwa kinaenda fresh kabisa. Tumeweza kupiga naye story nyingi sana na umeweza kumsikiliza kile kitu ambacho ameweza kukizungumza. Amefunguka mambo mengi sana kuhusiana na music production, lakini pia na issue nzima ya kuimba muziki na tumemsikia fresh kabisa. I'm sure that hii interview pia kama ukitaka kuipata unaweza ukaenda kwenye page zetu za YouTube, unaweza ukaipata IAA Media TZ, unaipata interview yote kabisa, kila kitu kinaweza kwenda fresh kabisa. Of course ndo kama mwisho wa show hivi. Shout out kwa washikaji zangu wote ambao mmetufuatilia leo kupitia page yetu ya YouTube, lakini pia na Instagram kama IAA Media TZ with MC4A, that's my name. Nyuma ya kamera alikuwa Ana Shayo. Kila kitu kimeenda fresh kabisa. Jumatatu, Jumanne nayo ni siku. Thank you.